Assistance.
A 16-year-old girl drowned as she tried to cross River Turi in Molo Sub-County. Confirming the incident, Molo Sub-County Police Commander Mr. Isaac Odumbe said the Form 1 student was with her friend while crossing the river. The two were heading home from the nearby market before they slid and fell into the river at around 5 p.m. Odumbe said locals rushed to rescue the girls but could not manage on time due to the high volume of water in the river. Unfortunately, one succumbed while the other was taken by well-wishers to Rift Valley Provincial General Hospital, where he is undergoing treatment. The body of the girl who succumbed was retrieved and taken to Molo Sub-County for autopsy.
Na mtoto akaanguka na watu wakakuja usiku huyo, tukamtafuta mtoto na hatukumpata.
Tunataka barabara na tunataka tujue hii barabara ni ya nani. MC anasema ni ya mbunge na yeye mbunge anasema ni ya governor. Sasa tunataka tujue hii barabara ni ya nani na ni nani atatuundia hii barabara. Tunataka tujue ni ya nani. Na shule imefungwa rasmi kwa sababu watoto hawawezi pita hapa. Kama huyo mtoto wangekuwa watoto wakitokea shule, kama wangekuwa watoto 10 wangebebwa wote watoto. Tungekuwa tukisema nini, huyu ni mmoja. Sasa tunataka watuundie barabara na watujengee daraja.
Tuko na shida kwa hii daraja kwa sababu huyo msichana alikuwa anatoka ngambo ya Giteru. Ninauliza aje, kama hii daraja imekuwa ni kifo, tutasaidika aje?
Wazazi wetu ni waendeshaji bodaboda. Bodaboda haiwezi toka hapa kwenda mahali kwingine. Sababu ya nini? Shida, barabara ndiyo shida. Nasi kama wanaweza tunauliza, je, tutakuwa na shida hii mpaka lini? Unapata wakati mwingine tunafika shule saa 2. Viatu unaenda na gumboot mpaka darasani. Mpaka unashangaa.